Zimebaki siku chache sana kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi na hii inaitwa Yanga Day. Nyuma yangu ni wachezaji wetu ambao wanajiandaa kweli kweli kuhakikisha burudani inatupata sote, wao pamoja na sisi ambao tutakaoshuhudia Yanga Day. Vipi hali yao? How motivated they are? Wamekuwa namna gani? Daktari wetu Moses Etutu anatuarifu kile ambacho kimejiri tangu siku ya kwanza mpaka leo hii tunapozungumza mimi na wewe. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, behind the MIC, behind the camera William Hezron Shemoka. Moses Etutu, daktari wa Young Africans, tangu tumeanza pre-season mpaka hapa tulipofikia, tueleze kile ambacho madaktari mnakifanya kuhakikisha kikosi kinakuwa salama na hali inakuwa shwari mpaka wakati huu.
Asante sana na nashukuru kwa kunipa nafasi hii kuelezea. Kwa sasa tuko kwenye pre-season na kama unavyofahamu pre-season mazoezi yanakuwa kidogo ya intense kubwa kwa ajili ya kumwandaa mchezaji kwa msimu mzima unaofuata. Kwa hiyo ni kweli tunapata baadhi ya minor injuries, lakini tunazi take care vizuri na tunawasaidia wachezaji ili kuepuka kupata hizi injuries za mara kwa mara. Kwa hiyo tunahakikisha wachezaji wameweza kupata chakula kwa sahihi kwa wakati sahihi, wanapata mapumziko mazuri, maana mazoezi ni makali pia lazima upate muda wa kupumzika mzuri. Kwa hiyo tunawaelimisha na tunawaambia waweze kupata muda mzuri kwa ajili ya kupumzika, kwa ajili ya kupunguza hizi uchovu na hatimaye kupelekea kutokupata injuries. Lakini pia tunahakikisha tunawapa baadhi ya supplement kwa ajili ya ku make sure misuli yao na wao pia kiafya wanakuwa tayari kwa ajili ya kupokea mazoezi haya magumu yanapokuwa yakifanyika. Kwa hiyo na wale ambao wanapata, kama unavyojua kwenye mpira lazima kuna migongano ya hapa na pale, kwa hiyo mtu lazima ataumia na nini, tunahakikisha tunatibu zile injuries mapema kwa kuzipa matibabu sahihi na rehab nzuri. Pia sasa hivi tuna mtaalamu wetu wa rehab ambaye anafanya kazi vizuri pia sana kwa ajili ya ku make sure wale walioumia wanarudi mapema kwenye timu na wanarudi katika hali ya utimamu mzuri wa mwili ili kuendelea na mazoezi kama kawaida.
Hali ya kikosi sasa hivi ikoje tangu tumeanza pre-season yetu?
Kwa sasa tunasema wachezaji wako motivated sana kwa ajili ya maana ni msimu ndo unaanza, kila mchezaji yuko motivated, anahitaji kuonyesha kitu fulani kipya, kitu fulani kingine zaidi ya kile alichoonyesha msimu uliopita ili yeye mwenyewe kujiwekea mazingira mazuri ya kucheza na pia kuisaidia timu katika kufanikiwa malengo yake ya msimu huu. Kwa hiyo kikosi kwenye hali nzuri, kiko motivated, kila mtu yuko motivated, na sisi katika afya tunashukuru kwa sababu motivated team ina maana motivated health. Kwa hiyo ni timu ambayo iko kwenye hali nzuri ya matibabu, ina maana inasaidia kwa matibabu pia yawe mazuri.
Tutu, wamezungumza kuhusu namna ambavyo vijana wako motivated na motivation hii bila shaka inakwenda kuanza kwenye siku ya kilele cha mwananchi Yanga Day tarehe 12. Lipi unalo la kuambia mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho nakiona hapa siku hiyo kinakwenda kutokea?
I'm sure hicho kitatokea zaidi ya hichi ambacho nakiona hapa. Kwa hiyo ningewataka tu mashabiki wetu na wote wanaoipenda Young Africans Sports Club na hata wale wasioipenda waje waone jinsi gani wachezaji wetu walivyojituma, walivyofanya mazoezi vizuri, na siku ya mwananchi hakika hawatajutia kwa nini hawakuja. Niwaombe wananchi.